Fi julusi tashahud, katika kitako cha tashahud cha tahiyatu utaweka mkono wako wa kulia ala alfakhdhi alyumna, kwenye paja la kulia. Kisha makbudhatul asabi, vidole umefunga sate hivi. Illa almusabbahata, isipokuwa kidole cha shahada. Zamani ilipokuwa Kiswahili kuna vitu vilikuweko ndani ya kamusi ya Kiswahili ambapo sasa hakuna tena. Kidole cha shahada, huwezi kupata kidole cha shahada. Kwa nini? Kwa sababu aliotunga kamusi ni Edward Steere. Edward Steere ni padhiri, alikuja akakisoma Kiswahili kisha akatunga kamusi ya Kiswahili. Waswahili wenyewe hawakutunga, wakawekewa vitu ambapo kwamba vimewatoka sasa. Kuna idioms zile za Kiswahili ambazo watu wakitumia katika mazungumzo hakuna tena. Kijungumeko utajuaje? Hakuna tena. Kidole cha shahada ha? Kwa hivyo vitu hivi hakuna tena, kidole cha shahada, kwa sababu imeambatana na Uislamu.
Na gumba gumba mali na gumba gumba
Ha? Ha.
gumba gumba.
Illa almusabahata walibhami, isipokuwa kidole hiki cha gumba. Fatursiluhuma, utazinua zile, watushiru, na utashiria, bilmusabahata yumnaka inda qaulika illa Allah, utakiinua, utashiria kidole chako wakati uliposema ashhadu an la ilaha illa Allah. La inda qaulika la ilaha, si pale unaposema la ilaha, ni pale illa Allah. Wayadhau yadu lyusra, na mkono wa kushoto, manshuratul asabi, utafungua zidole zako, usiweke hivi, weke hivi. Ala fakhdhil yusra wajlis ala rijlika lyusra, na ukiketi utaketi juu ya guu la kushoto. Fi hadha tashahud, katika tashahud, kama baina sijdateni, kama vile unavyoketi baina sijdateni. Wa fi tashahudi alakhiri, na katika tashahud akhiri utaweka mutawarikan. Manake atawaruk ni hivi, unless kama huwezi, lakini tawaruk weka hivi, guu lako la kushoto litia hapa na la kulia weka hapa. Hii yaitwa tawaruk. Na hiki na vidole
Ikhtilafu madhehebu sio?
iko ikhtilafu ya madhhabi, lakini sisi tuko kwenye madhhabi Shafii hapa, sababu kitabu hiki ni cha Shafii. Imam Ghazali huyo.
Wastakmili dua almaruf, utakamilisha dua ambayo kwamba ni maarufu, yajulikana, almathur, iliyopokewa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo tumeisoma pale, ambao wanazuoni wengine kama Taus kwake ni lazima ile dua Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya fitnati al-masih ad-dajjali. Imam Taus asema ni lazima. An rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baada salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, umswalie Mtume. Manake ala lakali useme Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim. Hii inaitwa salatu al-Ibrahimia. Imehusiwa swala hii kumswalia Mtume na Ibrahim. Kwa nini ulul azmi wengine wasitajwe? Kwa sababu Mtume alipokwenda Israi na Miaraji, kitu cha kwanza alipomuona Ibrahim, Ibrahim alimwambia iqra ummatuka assalam, nitolea salamu kwa ummati zako, wambie mtanga wa pepo ni mzuri sana, ratban, na humeza vitu vingi, na ukitaka kumeza mti peponi useme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Sasa Mtume kwa kuwa Ibrahim alitukumbuka sisi, sasa atukumbusha na sisi kwamba tumkumbuke Ibrahim, tumswalie Ibrahim kama yeye alivyowakumbuka nyinyi Ibrahim. Wajlis fihi ala warakiki, uketi kwenye ile tashahud kwa ndia ya tawarruk, guu la kushoto liweke juu chini, hivi. Hii ndio tawarruk, hii liweke chini upande wa kulia juu, yeah. Wadja rijlaka ilyusra, ukalie juu guu lako la kushoto, kharijan, ila hali limetoka, min tahtika, chini yako, ili juu ya kushoto ili kotini yako. Wansib alqadam alyumna, ukundue nyayo za kulia. Thumma qul ba'da alfaraghi, useme baada ya kumaliza tashahud, assalamu alaikum warahmatullahi marrateni, mara ya kwanza huku na mara ya kwanza huku. Baadhi almadhahibi salamu ni moja tu. Akalu yake ni kusema assalamu, la kuimaliza ni assalamu alaikum. Wa akmaluhu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wengine wasema assalamu alaikum warahmatullah basi.
Watoa upande mmoja, ala man jambaika min almalaikati walmuslimina, wawatolea salamu malaika na Waislamu. Hii ndio haia, hii ndio namna ya swala kwa yule aswalie peke yake. Wa imadu salati khushu, na swala ni khushui. Na katika kutoa salamu lazima utie nia, kama nia ya kutoka ya kuingia. Ukiingia kwenye swala watia nia wewe kwamba wewe ingia kwenye swala. Na kwenye tashahud ni kwamba pale ukipiga salamu uwe imekupitikia nia yako kwamba wapiga salamu, si kwamba wazunguka tu. Kuzunguka sio kuvunda swala. Kuvunda swala ni salamu. Innamal a'malu binniyati, nia, amali zote ni kwa nia. Ukiingia kwenye swala ni nia, ukitoka kwenye swala ni nia. Wa hudhuru alqalbi maa alqiraati wadhikri bilfahmi, uhudhurishe moyo pamoja wa kusoma pale, na wadhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu pale, bilfahmi, kwa kufahamu yale uyasema, kwa leo ninayo. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, huyu imamu asema kullu salatin la yahdhuru fiha alqalb, kila swala ambao kwamba moyo hauko, fahiya ila aluqubati asra, huyo atapata adhabu. Kupata adhabu ni wepesi zaidi kuliko kupata thawabu. In qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal abda la yusalli salatan, mja ataswali swala, fala yuktabu lahu minha sudusaha wala ashruha, hatopata sudus ya swala wala ushri yake. Wa innama yuktabu lilabdi min salatihi ma aqala minha, vile alivyofungamana na ile swala atapata kwa vile ambapo kwamba yeye amefungamana nayo ile swala. Waweza kupata kutoka kwenye swala unatoka patupu wewe, kibafte hamnafte, na ukapata 1/6. Si swala wote watu wote wapata sawa sawa. Wallahu wa rasulu alam. Swala kitu kikubwa sana. Wa innaha la kabira, Mwenyezi Mungu asema ni kubwa na mambo yake ni makubwa, na watu wote wapata ukubwa kwenye swala. Imam Malik alionekana yuko kwenye na mwanafunzi wake, akamwambia ayuha imam, vipi bana, mimi nilipozikwa tu nilioneshwa ndia mbili, nikaambiwa fuata hini, kaenda naambia ni ndia peponi. Ambia uliyapata kwa nini? Akaambia wallahi sikupata kwa zitabu zangu, kwa elimu yangu, kwa kujitolea kwangu, nilipata kwa sababu ya rak'atain fi jawfi layl, ile rak'ateni tu. Swala ni kitu kikubwa sana. Wasjud waqtarib, sujudu na umkurubie Mungu, na hujui swala gani ambayo yaweza kukunyanyua. Ni kujipotolea tu kuitengeneza swala zetu. Mwenyezi Mungu atazitengeneza swala zetu. Amin. Wala hadrat Nabii Muhammad al-Mustafa.
Sallallahu alaihi wasallam.